Suala la watu kutoweka kwa njia za kutatanisha limekuwa jambo la kawaida nchini, huku familia nyingi zikiachwa na wasiwasi na hofu ya kutojua waliko wapendwa wao. Kulingana na ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch, linadai kwamba kwa kipindi cha miaka 2 sasa zaidi ya watu 30 wametoweka, kidole cha lawama likielekezwa kwa maafisa wa usalama. Wakili Willy Kimani na wateja wake kwa mfano wa hivi karibuni.
With respect to President Uhuru Kenyatta and his government, we ask that they acknowledge the seriousness of the problem, that they condemn it, and that they take immediate steps to order that it be stopped.
Kulingana na ripoti hiyo, mashambulizi ya kigaidi ya Westgate na ile ya chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015 ndio inakisiwa kuwa chanzo cha maafisa kuwateka nyara na hata kuwaua raia. Shirika hilo la kimataifa sasa limetoa wito kwa serikali kuunda kamati ambayo itasaidia katika kukabiliana na suala hilo na kuwapa haki washukiwa.
This abusive approach to fighting terrorism is utterly counterproductive.
I think what we need to do is our government might use measures that are humane and measures that will treat people with dignity.
Maeneo ambayo imeathirika sana ni kaskazini mashariki ikijumuisha Wajir, Garissa, Mandera na pia Pwani, maeneo ya Mombasa na Lamu. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.